Mwili wa mpendwa wetu. Kwa hiyo naomba wote tuliopo tukae tutulie. Mwili wa mpendwa wetu umekwisha fika mahali hapa. Ni wakati mgumu kwetu, lakini tunatakiwa tukubali, kwa sababu mwanadamu anazo sherehe kuu tatu. Sherehe ya kwanza wakati amezaliwa ndugu yetu Kiroboto ilikuwa ni furaha kwenye familia yao. Sherehe ya pili siku ya harusi yake, na sasa ni sherehe yake ya tatu. Ana kila sababu za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu. Ni wakati mgumu kwetu, kwa mpendwa wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, mtoto wetu, kijana wetu mpendwa. Kwa hiyo tunaomba tuwe watulivu. Tafadhali pale ulipo kaa utulie kwa utulivu, wakati matangazo mengine yakiwa yanaendelea taratibu. Najua ni wakati mgumu kwetu, lakini tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni kipindi kigumu, lakini tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa hili lililotokea. Kwa hiyo tunaomba kina mama wakati wa kuswalia mtatupisha kidogo ili ibada kwa ajili ya mpendwa wetu. Kwa naomba leo kina mama tuliopo hapa tupishe kidogo ili tukio hili liweze kufanyika la ibada. Naomba tutafute nafasi mbadala kwa ajili ya tukio hili. Wakina mama, naomba mtatuachia nafasi kidogo ili ifanyike kwanza ibada, kwa sababu wakati ibada inafanyika wakina mama mtakiwa maeneo haya, na kwa wale ambao wana udhu, maji yako pale kwa ajili yako. Tunaomba tuwe watulivu wakati wa swala sasa wa kuombea mwili wa mpendwa wetu. Kwa wale ambao hawaswalii, naomba tukae nje ya tenti, tukae pembeni kabisa ya turubai hili ili wabaki wale ambao wenye udhu kwa ajili ya kuswalia.
Wale ambao wenye udhu tayari ndio wataswali. Kwa wengine naomba tafadhali mnaonawa hapo tuondoke kidogo. Tunaonawa tutoe ndoo hiyo hapo tafadhali. Una upande wa kule wote naomba tuondoke. Nyuma tuwe nyuma ya gari tafadhali. Na wenye udhu tu ndo wataswali, lakini wale wengine kama hujapata udhu basi hebu uache kidogo, maana ni wengi wanatosha kuweza kufanya swala.
Ni kweli kabisa, ili tupeane nafasi, naomba tuwe nje ya gari kabisa.
Tafadhali, tafadhali. Waandishi wa habari naomba tukae eneo la gari tu hapo. Waandishi wa habari wawe sehemu moja na wengine basi tuende nyuma ya gari tafadhali sana.
Jamani, naomba tuelewane, tukae pembeni kabisa, tuachie nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tusome Ikhlasi tatu na sala za Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yote majani yake yote hayo. Mimi kwa Aziz Ali nitaishije?
Kidogo kidogo basi jamani. Sallallahu alaihi wasallam. Kidogo kidogo basi jamani. Sema majani yote yaende, sema kidogo kidogo.
Mimi kwa Aziz Ali nitaishije mimi?
Majani yote yaende ila kidogo kidogo.
Kwa Aziz Ali nitaishije? Tumeenda Bariadi, tumeenda Maswa, tumeenda mpaka Lamadi.
Kidogo kidogo.
Piga matarumu, naendesha gari yako. Sawa. Na shida. Sijui mkuta kitu gani.
Yasirudi yakienda ameenda ujue asirudi.
Nenda mpaka Lamadi. Mpitia Bariadi, Maswa.
Allah sallallahu alaihi
Sawa. Na shida. Na shida.
Alhamdulillah. Ah, mchanga jamani.
Subiri kwanza, subiri kwanza.